Antonia ni bonge moja la peace,
Mm.
ni mzuri. Kwa hiyo kwa kuwa ni mzuri, kila mwanaume yoyote ambaye amekamilika lazima atamani kuwa na binti mzuri kama Antonia. Mimi ambacho nitamwambia tu Miss Arizona, kama unanisikia,
Mhm. Okay.
umri umeenda, mileage zimeenda, kwa hiyo huyo ulionaye mshikilie. Umri wa mwanamke kuolewa unakuwaga mwisho ya 25 nahisi, na sijui kama ishapita hapo. Kwa hiyo kama ishapita hapo, amshikilie huyo mtoto wa watu, amweke basi hata ndani, kwa sababu baada ya miaka 2 mbele utaitwa bibi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku uje ukose hata madanga wa kuruka naye. Kwa hiyo shikilia mtoto wa mtu, fanya chochote anachokitaka ili akuweke ndani.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi mwana Moz Public TV? Mbele ya kamera ni Moses King, lakini pia niko na mwanangu wa nguvu ambaye ni K-Light. Napenda nimsogeze bwana, tujue ukimya wake umekuja kutokana na nini. Kijana yupo kimya kwa kiasi kabisa, takriban miezi kama 7 hivi tokea achie ngoma zake mbili ambazo ni ngoma moja ilikuwa inaitwa Nimesha Mgonga, nyingine inaitwa Mniombee. Alivyotoa hizo ngoma ghafla akakaa kimya mpaka sasa hivi, tukaona sio mbaya, tujue nini kinamkwamisha au ukimya wake unakuja kutokana na nini. Kwa hiyo kaa hapo kusubscribe ni kwa muhimu, lakini pia like, comment na kushare video zetu ambazo zitakuwa zinadondoshwa kila kukicha hapa kwenye Moz Public TV, na tutakuwa tunajipatia vitu vingi na burudani kutoka kwa mastaa wetu hapa Marekani, lakini pia na sehemu nyingine tofauti. Kaka ni aje?
Kama kawa mzee wangu, mishe vipi?
Shwari bana, kwema?
Kwema kabisa, tumshukuru Mungu.
Nakuona mzee baba, nakuona leo.
Ya nipo. Vipi harakati huko?
Tupo kabisa, tunavumilia.
Na familia iko poa?
Iko poa kabisa.
Hongera bwana, nimeona juzi umepost umepata mtoto mpya.
Yeah, asante, asante sana, asante kabisa.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nimependa tupige story kidogo hasa kuhusiana na industry yetu ya muziki. Nataka nianzie kwenye ukimya wako kwanza. Tokea uachie ngoma zako mbili ambazo nimezitaja hapo awali ambayo ni Nimesha Mgonga na Mniombee, mpaka sasa ukimya umetanda. Hatujui K-Light amekwama wapi au nini ambacho kinasababisha ukimya wake uwe kwa kiasi hiki ambayo sio kawaida kabisa ya K-Light.
Mimi nilichogundua kitu kimoja, sababu watu tushafanya sana mziki mzee wangu, tunaachia mangoma mengi collab, lakini haziendi. Nilichogundua tunafanya fanya tu, hatufanyi mziki kama kazi na hatupendi kuinvest. Kwa hiyo mwaka huu nataka nifanye biashara ya mziki, sio mziki wa biashara. Kwa hiyo nikiachia ngoma yoyote lazima nihakikishe imefika mahala husika, sababu tunaachia ngoma, tunajisikiliza, tunapost Instagram, basi tu, unajua. Baada ya hapo kipi kinachofuata? Hakuna. Lakini naamini tukiweka hela ngoma zinaenda. Mimi nasemaga hakuna mziki wa biashara, kuna biashara ya mziki. Sasa unapoweka hela kwenye mziki wako, amini bro, ngoma itaenda. Kwa nataka niweke hela kwenye mziki wangu, kila ngoma nitakayoitoa niweke hela. Kwa hiyo ndio maana najipanga, natafuta connection, nahitaji timu ambayo ipo imara ya mziki. Hakuna msanii ambaye anafanya mziki ambao unatakiwa uende, au ukitaka kufanya mziki ambao unatakiwa uende, utakiwa kufanya peke yako, unatakiwa na timu ambayo ipo imara, ambao wataacha kazi zao wafanye kazi zako. Sasa kuacha, yani kupata watu ambao wataacha kazi zao wafanye kazi yako, wanatakiwa wapate hela, uwalipe ili wafanye kazi zako.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na ubizi ambao tupo nao Marekani, siwezi, yani naweza nikaachia ngoma mara mfano nipo kazini, nani anafuatilia ngoma kama inaenda?
Okay.
Hamna. Kwa hiyo lazima niwe
Na wala hamna muda wa kupromote saa hizo.
hatuna muda wa kupromote, lakini nikiwa na timu ambayo inasababisha mziki uende mahala husika, unatia hela, mzee wangu, naamini ngoma zitaenda. Kwa hiyo ndio maana nimechukua muda kidogo, lakini naamini mwezi huu, mwisho wa mwezi huu tunaachia jambo letu.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay, nafikiri wengi wakisikiliza hivyo watakuwa na shauku kabisa ya kusubiri waone kipi ambacho kitakuja kutokea kwa K Light. Lakini pia tungependa tujue kama kuna uwezekano wa kushare chochote kuhusiana na hivyo ulivyokaa kimya kwa kiasi hiki. Umeshafanikisha mambo mangapi kwenye hayo ambayo umeyataja kwamba unawishi uyapate au unawishi upate watu wa kufanya nao kazi?
Yani tuseme timu nzima ipo tayari, ipo tayari, na ndio maana nikasema mwezi huu tunaanza kuachia mangoma.
Okay.
Yani nikiachia ngoma hujui inaenda.
Oh yeah.
Niwakumbushe watu, tunajua ngoma yangu pendwa sana kwa watu ni Kiremba. Watu wanaonaga tu Kiremba, kwa nini yule jamaa Kiremba ilienda?
Mhm.
Hapana, Kiremba niliachia hela nyingi sana.
Oh yeah.
Iliwekwa hela mezani, ndio maana ilienda sana. Haikwenda tu eti kwa nguvu za mganga wala nini. Uchawi ulikuwa hela, umeona?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ngoma ilikuwa kali, nikaweka hela mezani, kila TV, kila redio ilicheza ile ngoma, hakuna asiyejua ile ngoma.
Na ni
Imagine ngoma ilienda kipindi ambacho Zuchu ndo anatambulishwa hicho, Ibra ndo anatambulishwa, lakini Kiremba ilipenya, umeona?
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hela ilitumika.
Okay.
Baada ya pale, unajua mziki una kasumba fulani hivi ambayo na hata naona sana mtandaoni, mtu anaweza akachia kangoma kamoja ashajikuta brand nini, hata akiachia ngoma anataka watu waende kuishambulia bana. Ile nguvu ambayo ulitumia kuipromote ngoma ya kwanza, yani fanya hivyo hivyo kila ngoma, kila ngoma.
Okay.
Lakini ukisema eti hapa nishafika, bro, tabaki wajisikiliza.
Fail.
Ndio maana ukiangalia ngoma nyingi za ndugu zetu au za kwetu sisi wasanii, ngoma ya kwanza akiachia ngoma ya kwanza inakuwa labda mfano K10, ya pili akiachia K5, akiachia tena K6 au K2, K1, muziki unaishi.
Mhm.
Yeye anajikuta shakuwa mkubwa, kumbe unatakiwa sasa utoke kwenye K10, 100, 200,
Usonge mbele,
na unaona usonge mbele. Sasa kuliko kusonga mbele, sisi tunashuka chini.
unashuka.
Pitia tu, inakupa tu homework unatakiwa upitie kwenye YouTube za wasanii wetu.
Mhm.
Ngoma anaweza kaachia leo ikapata mfano comment 300, akaachia ngoma ya pili comment 50. Tunashuka kuliko kupanda. Kwa sababu gani? Nguvu tunayoitumia mara ya kwanza hatuitumii tena baada ya kuona tushakuwa wakubwa kwa ngoma moja.
Yaani muendelee na ule mfumo wa ngoma ya kwanza.
Hakuna msanii ambaye ni mkubwa kwa ngoma moja, hapana.
Okay. Okay. Sawa. K Light, labda unategemea kitu gani ukija kuachia hiyo ngoma yako? Itapokelewa vipi kama unavyoiamini wewe kama mwenye ngoma yako?
Yeah, kama nilivyosema mimi nataka nifanye muziki wa biashara.
Mhm.
Umeona? Nataka nifanye biashara ya muziki. Kwa hivyo nitaforce mtu aelewe ngoma nilichokiimba, hata nikiimba baba. Si tumecheza baba sisi.
Mm.
Akaka tumba tumba tumecheza na tulikuwa hatuelewi lugha.
Na matikiti ya damu.
Umeona eh?
Eh.
Tumezicheza sana. Kwa hiyo market ikiwa vizuri, mtu ataicheza apende asipende.
Okay.
Kwa hiyo tunaandaa market nzuri ya music. Tusifanye tu ile mradi. Muziki unatakiwa na production nzuri, video kali, market yake iwe imesimama, promotion ambayo imeshiba.
Okay.
Yaani hata kama ni ngoma mbovu, watu watasikiliza na wataweka kwenye playlist zao.
Okay.
Kwa hiyo naamini katika hilo.
Itakuwa ni by force. Okay, sawa. Hiyo kazi yako labda imeshakamilika, audio na video vyote tayari.
YouTube kwangu na video 4 sasa hivi ambazo zipo private, nisha shoot collab 2 za kwangu, 2 za kwangu peke yangu. Kwa hiyo imebaki kuachia tu.
Right. Hizo collab napenda utuibie siri kidogo. Ni za wasanii wa hapa kwetu Marekani?
Amna.
Wa Afrika.
Sijabahatika kufanya kazi na msanii hapa Marekani.
Oh, yeah.
Moja nishafanyaga moja Miss Arizona na Jakila, lakini
Mm.
kuna nyingine nimefanya na Martin Classic haijatokaga, Kiremba Remix.
Okay.
Kwa hiyo zitatoka, lakini bado tunajitafuta.
Ile mlitangaza ile siku iliyopita, lakini mpaka leo tukaisubiri haikutoka tena.
Ndio wale wale ambao nilikwambia ya ile nani Kiremba Remix eh?
Yamba Remix, yes.
Ya unajua ratiba iko tofauti. Unajua ndugu yangu bado yupo busy na kipindi kile siwezi kumlaumu, alikuwa analea ujauzito, amepata mtoto, kwa hiyo nasubiri kwanza apoe.
Okay.
Naona sasa hivi ameanza harakati zake tena, kwa hiyo hapa ni kumvutia waya, mwanangu, njoo tumalize chupa letu, hivyo ngoma imeingia mjini.
Okay.
Poa sana bwana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la sister fulani hivi. Yule sister bwana ulimpostigi kipindi fulani hivi ukaona unamuonesha kama mahaba hivi, kumwandikia ujumbe kwenye status zako, lakini pia ukamposti na kumweka kabisa kwenye profile picha ya Instagram yako, lakini haikutosha, ukaenda mpaka ukachora tattoo kwa ajili yake kumuonesha kuwa unampenda, lakini dada anafikiri hakujibui kitu chochote kuhusiana na kile ambacho ulikifanyaga. Nini ambacho ilikuwa lengo yako kwa Sonia na nini mpaka kiliendeleaga na kinaendelea mpaka leo?
Antonia, ya Antonia, unajua ndugu mtangazaji, hata mwenyewe ukiona picha ya Antonia mwenyewe lazima.
Yeah, unastuka.
Kwa hiyo Antonia ni bonge moja la peace, ni mzuri. Kwa hiyo kwa kuwa ni mzuri, kila mwanaume yoyote ambaye amekamilika lazima atamani kuwa na binti mzuri kama Antonia. Kwa hiyo zile ni jitihada zangu, japo ziligonga mwamba, lakini mwisho wa siku nina uhakika hata na wewe ambao uliwatongozaga wote, sio wote ambao walikubalika. Unaona?
Yeah, hiyo haiwezekanagi.
Siwezi kusema sina nyota wala sina hela ya kumiliki, ila jitihada ziligonga mwamba, ila bado sijakata tamaa.
Oh, yeah?
Yeah.
Bado namfukuzia mpaka sasa.
Sana kosaje mzee wangu. Sababu unajua anayemweka jeuri ni mtu ambaye yupo naye. Namwambia Mungu kila siku achane.
Oh, yeah? Okay. Inakuwaje mpaka sasa unasema eti bado unazidi kumvutia nyaya, unamvutia kwenye private? Sasa unamfuata kule private ambako ni kwenye DM yake au inapitikanaje hiyo sasa?
Nilichogundua, unajua nilichogundua, Ademu alikuwa ishaingia. Ila nilichogundua nina wachawi wengi sana.
Okay. Oh, yeah. Waliingilia kati bwana.
Yaani no, asikwambie mtu. Wachawi wengi. Kuna watu ambao wanajifanyaga wananijua mimi kuliko mamangu mzazi, mzee wangu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo walimpa taarifa zangu ndefu hadi tena demu aka, lakini sio mbaya, bado nina imani naye.
Okay. Sawa. Labda akija kubahatika kuiona hii interview, unaweza ukamwachia ujumbe gani ili umfikie yeye kama Sony, kama Anthony?
Kitu ambacho naweza nikamwambia, anajua kama nampenda, na kama nampenda, simpendi yeye tu, nampenda yeye na mpenzi wake aliye naye sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama nampenda yeye na mpenzi wake aliye naye sasa hivi, kwa hiyo nawaombea wawe vizuri, lakini kwenye dua zangu wapo wote wawili, sababu unajua kuna shetani afu kuna Mungu, eh?
Okay.
Na kuna Mungu afu kuna shetani. Kwa hiyo kwenye maombi yangu naomba jamaa teleze ili mimi nipate nafasi.
Okay. Sawa, lakini kwenye kumposti ukaja kumweka mpaka kwenye profile ya Instagram, hakuwahi kukufuata labda DM kwa ajili ya kukuongelesha vitu fulani kuhusiana na kile unachokifanya?
Mabwana zake ndo walikuja IDM.
Oh, yeah?
Achana demu wangu sijui hivi na hivi. Nikasema hadi mwenyewe nijiuliza huyu demu ana mademu mabwana wangapi? Kwa sababu kila mtu anakuja kusema tu mwana demu wangu, mwingine demu wangu. Jamani, ila yote niliona sababu ni piskali, kila mwanaume anatamani kuwa naye. Kwa hiyo ilitakiwa iwe hivyo, lakini mwisho wa siku mimi nilielewa na nilimuelewa. Na ndio maana nikasema nampenda yeye na mpenzi wake.
Okay. Itakuwaje labda siku akija kukukubalia, tutakuona huko kwenye mudi gani labda?
Sio kuchora tattoo tu. Kama tulitengeneza EP ya ngoma zake, nahisi kila video itakuwa anatoka yeye. Sihitaji video queen, uzuri wake unatosha.
Oh, yeah?
Yeah, also na Mario alimweka Paula kwenye ngoma kama tatu hivi. Sasa mimi namweka yeye ngoma zaidi ya 10.
Kwa ajili ya uzuri na kumpenda kwa zaidi.
Oya mimi oya pisi lile mzee.
Yeah.
Antonio mkali bro.
Yaani ni mkali bwana, mimi nishaka kumuona live kwenye Da Fest hapa Dimoy, nikaona yes ni mtoto toto kweli.
Yeah. Ya mkali sana. Mimi nilimjua kupitia Da Festa walivyompost nikasema yes.
Okay.
Na hiyo nahisi Dafesta mwaka huu ategemee kuniona wakimweka Antonia, basi na mimi nitakuja. Nije nimuone angalau nimshike mkono mtoto wa mtu, si unaelewa?
Eh?
Leo Dafesta ataniona. Wakimweka tu Antonia tena ana host show ya Dafesta, basi mimi nakuja.
Mhm.
Nije nimuone tu angalau.
Oh, yeah.
Yes.
Utakuja kushindwa kuimba kisa kumuona Antonia wewe.
Na mimi siji kuimba, siji kuchukua tuzo zao, nakuja kumuona Antonia. Na wakinipa tuzo na waahidi, na wakinipa tuzo nampa yeye.
Oye.
Aishi.
Bwana we. Sawa bwana, kwenye status zako huwaga unazoea sana kuposti ya msanii mwenye mapenzi ya kweli. Mapenzi yako ya kweli yanakuwaga yako vipi?
Yes, star mwenye mapenzi.
Hebu tueleze kwanza kidogo tuelewe kuhusiana na mapenzi ambayo huwaga unayaelezea almost kila kipindi ukiposti hivyo.
Yeah, unajua kwanza mimi ni mtu ambaye naandika sana nyimbo za mapenzi.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni jinsi gani naielewa kidogo japo mapenzi yanaga fundi. Vile vile nikipendaga napenda kweli. Wewe unaona nilivyompenda Antonio. Kwa hiyo hadi leo bado nampenda Antonio. Sitaki kusikia kuhusu mwanamke mwingine. Kwa hiyo nina mapenzi ya kweli.
Mhm.
Nikipendaga napenda kweli.
Okay.
Sinaga chenga chenga, nikipenda napenda kweli.
Okay.
Kama najiitaga star mwenye mapenzi ya kweli.
Sawa. Bwana, kwenye swala la Antonia, mimi nataka niulize swali la mwisho kuhusiana na tattoo yako, bado ipo?
Tatu bado ipo ya. Ah, kwa nini nifute sasa?
Oh, yeah?
Hapa nataka niongeze nyingine.
Ya kwake yeye tena.
Yeah, nataka ichore sura yake kifuani.
Bwana we Antonio bwana, mpate K Light bwana, ameshasumbuka sana kwa ajili yako.
Mimi nitachora mwili mzima tatu za yani zinazomhusu yeye.
Oh, yeah? Okay.
Hata asipokubali basi
Sasa akisema kwamba eti hakutaki na anakataa kabisa, yani hakukubali, hizo tattoo utazifanyaje sasa?
nabaki nazo.
Kweli?
So, yani mimi nimependa. Unajua swala ambalo lipo eh?
Mm.
Mwanaume ndo anampendaga mwanamke. Mwanamke anamtii tu mwanaume.
Wanaume, yes, okay.
Umeona eh? Kwa hiyo nafanya kitu ambacho kina ukweli ndani yangu.
Mhm.
Yeye kunipenda ni yeye sasa, lakini mimi nafanya kile ambacho nachojisikia.
Sawa.
Naitakiwa nimpende huyo binti wa
Mm.
mtoto mzuri Antonio.
Okay.
Mungu fundi.
Okay. Sawa bwana, kuna kitu kingine ambacho kiliwahi kupitikana siku zilizopita pia kuhusiana na mwanamke ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Miss Arizona. Tukasikia tetesi za wewe kutoka naye, lakini pia tukasikia kwamba ameshakuwa na Avri Simba. Baada ya hapo ulikuja kuandika maneno fulani kwenye status ambayo uliandika kwamba mzee, unayakumbuka hayo maneno ambayo uliandikaga? Lakini
Nakumbuka mzee wangu.
sasa hapa tunataka tujue kulitokea nini au nini ambacho kinajificha nyuma ya pazia kati yako wewe na Miss Arizona.
Unajua? Ah, ule ex tu mzee wangu.
We?
Naheshimu sana harakati zake. Ya ex tu ya.
Okay. Mlidumu naye labda kwa muda gani?
Ya, unajua mapenzi ya mapenzi ni mchezo mchafu sana.
Mhm.
Ila naweza nikashukuru Mungu kwa ambao wameanzana naye,
Mhm.
ambao walimharibia usichana wake na mimi.
Oh, yeah.
Ya, kwa hiyo mimi ni binadamu pekee ambaye nilimharibia usichana wake, kwa hiyo ndio maana tulidumu sana, na anaweza akazunguka akarudi.
Okay.
So unajua ambaye ameanza na ambaye ni nani ndio kila kitu.
Mhm. Atazunguka lakini akijisikia anarudi na akirudi pia unaweza kumpokea.
Anarudi. Amna, siwezi kupokea. Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Hata kwenye gari mileage zikishaenda sana, unaweza ukaitumia gari.
K-Light bwana, acha kuongea maneno ya hivyo bwana.
Sasa ule mileage zimeenda. No. Mwache apige sasa hivi show za kimataifa.
Mhm.
Yeah, mileage zishaenda, kwa hiyo tunatafuta watoto ambao wana mambo mengi. So unajua nitakurudisha nyuma kidogo, so unaona sifa ya mwanamke kuringa.
Mhm.
Umeona?
Yeah.
Na ndio maana umeona Antonia anatongozwa, anachorwa hadi tattoo, bado anavimba, ndio sifa ya mwanamke.
Yeah.
Sasa mwanamke ambaye unaweza kumdm leo, wewe mambo vipi, poa, nakupenda. Huyo nakupenda pia bro. Unakuta mileage zishaenda. Kwa hiyo ila namheshimu sana, japo mimi ndo nimemfungulia dunia.
Oh, yeah.
Kwa hiyo
Hmm.
mwache aende kimataifa.
Sawa bwana, mi nataka kuelewa kidogo kuhusiana na yeye Miss Arizona. Mlianzaga tokea kisimu mlianza kudate na mpaka mkaja kuwa separate. Tatizo ilikuwa nini labda? Tatizo ilikuwa kwake au kwako?
Unajua tatizo ni naweza nikasema kwangu wala kwake, kwa sababu moja, mimi kama nishai kupenda mwanamke pekee ambao nikatangaza dunia nzima ni Antonia peke yake,
Mhm. Okay.
na ndio maana kuna live fulani aliingiaga yeye Nelly sijui na nani, akasema anampenda Antonia tena anamchora tattoo sijui nini.
Mm.
Umeona, tatizo ni ile ambayo mnaweza kuwa mnadate na mtu afu hutaki kumweka public, yeye anataka awe public.
Mhm. Oh, yeah.
Umeona, mimi hataki iwe low key. Kwa hiyo ndio tatizo lianzia hapo. Kwa hiyo nikamwambia nenda ambao kwa watu ambao wanataka kuweka public.
Sasa kwa upande wako kwa nini ulikuwa upendi kumweka public?
Unajua kuna pisi la kujitetea nalo mzee wangu liweke public.
Kwani Miss Arizona hafai kwenda naye mjini labda kumweka public?
Ndio maana nikampa jina la Miss Arizona. Kwa kipindi hicho alikuwa ana deserve kuitwa Miss Arizona na ni mkali Miss Arizona, lakini nikisema eti oya posti hii pisi kali ambayo linaenda kwa bro, unawekaje Antonia hapa na Miss Arizona bro?
Okay. Mm.
Kufananisha Antonia na vitu vya hatari bro.
Light bwana. Na mambo mzee wa. Okay bwana, mi nataka umwachie neno fulani ambalo la kumtakia heri kwenye mapenzi yako ambayo aliyoko sasa hivi.
Ah, mimi ambacho nitamwambia tu Miss Arizona, kama unanisikia,
Mhm. Okay.
umri umeenda, mileage zimeenda, kwa hiyo huyo ulionaye mshikilie. Umri wa mwanamke kuolewa unakuwaga mwisho ya 25 nahisi, na sijui kama ishapita hapo. Kwa hiyo kama ishapita hapo, amshikilie huyo mtoto wa watu, amweke basi hata ndani, kwa sababu baada ya miaka 2 mbele utaitwa bibi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku uje ukose hata madanga wa kuruka naye. Kwa hiyo shikilia mtoto wa mtu, fanya chochote anachokitaka ili akuweke ndani, sababu umri umeenda, mileage zimeenda, na mileage ndo gari.
Okay.
Gari likishapoteza mileage basi.
Eh? Bwana, ujumbe umefika, ujumbe umefika kama kawaida. Naamini atakwenda kusikiliza hii interview na atasikiliza kile ulichokiongea. Na kitu kingine ambacho ningependa kugusia ni kuhusiana na wasanii wetu wanazidi kutoa ngoma mpaka sasa, japokuwa upo kimya, lakini nafikiri unafuatilia ngoma zao. Labda kuna zipi ambazo unaziona kama vile ni ngoma ambazo zinaamsha, ambazo unazikubali kwa upande wako.
Yeah. Ya ngoma zinatoka nyingi kali, ngoma zinatoka nyingi kali. Kuna zingine ambazo nakutana nazo simjui hata msanii, lakini ngoma kali. Kwa hiyo kwanza kutaja moja moja inakuwa kipengele.
Mm.
Kwa wasanii ambao naona wanaachia ngoma, labda nani?
Okay.
Martin naye aliachia ngoma kali ya.
Mm. Mi naona kama ungetutajia kama tano tu hivi itakuwa inatosha.
Zipo nyingi sana.
Kwenye hizo nyingi kaka, tunaomba tano tu.
Wasanii wengi, labda nikwambie tu kweli, wasanii wengi ambao wameachia ngoma kali hadi muda huu ni wengi ambao wale ambao tujawazoea kwenye macho yetu, na ndio maana inakuwa ngumu kuwataja, sababu wengine majina siwajui, lakini kwenye hao ambao wameachia hizo ngoma kuna Martin Classic, nimeona sababu ndio maana tushamzoea, lakini wengine naweza nikakutana na ngoma yake nikasikiliza kali ya huyu kaposti, nikasikiliza ya kali, afu nisimjue hata msanii kaimba nani, lakini ngoma kali zipo nyingi sana.
Mm. Okay. Alright. Alright.
Yeah.
Okay, sawa. Unaamini labda ngoma yako ukija kuitoa itakuja kuwa kali kuliko hizo ambazo unaziona ni kali kwa kipindi hiki?
Utofauti wa ngoma zangu na mwaka huu, mi nafanya biashara ya mziki.
Mhm.
Biashara ya mziki inamforce mtu asikilize ngoma yako hata kama huipendi.
Nitalazimisha usikilize, na hata kama uipendi utasikiliza tu, sababu ni biashara.
Oh, yeah.
Usiposikiliza wewe utakuta nyumbani kwenu dada zako wanasikiliza au kaka zako au mama yako anasikiliza.
Oh, yeah. Okay.
Tunalazimisha, tuna force top,
Njia gani ambayo utaitumia kwa kulazimisha mpaka ngoma zako ziwe zinasikilizwa kwa mtu apende asipende?
tunaweka hela mezani kaka. Kila unayemwona, hata Diamond unayemjua, hela anaweka mezani ya promotion.
Oh, yeah. Okay.
Davido juzi kati hapa nilisikiaga interview ya Davido anasema anatoa bilioni 1 kwa kila promotion ya albamu yake. Mi nani nijione mkubwa nisitoe hata dola 200, dola ngapi kutoa ngoma? Umeona unavyokuwa. Kwa hiyo wekeni hela kwenye music ili iende.
Mm.
Davido mwenyewe anajua kuna wasanii wengi, nisipoweka hela DJ atamcheza nani?
Yeah.
Tutaishia tu kulaumiana, mbona DJ wetu lakini hawatuchezagi ngoma zetu hivi na hivi. Hapana, ushamchekeshaga hata siku moja. Oya DJ, wewe hapo atakataa kupiga ngoma yako. Wewe mwenyewe unambimbia DJ.
Mhm.
Wewe mwenyewe ushajikuta brand kuliko DJ.
Yeah.
DJ achukue tu, aache muda wake kumsikiza Davido ambao akiplay ngoma yake kwenye klabu inachezeka, aende tu atafute K Light nani mtaje K Light ngoma gani? Antonia naziweka kwenye playlist nitacheza nazo. Hapana, mpe nivutie waya DJ, oya blaza. Dalamia hiyo.
Mhm.
Usimuulize mimi msanii fulani hivi na hivi, dalamia hiyo blaza.
Okay.
Blaza, mara mbili mara tatu ataanza kucheza ngoma zako peke yake.
Utagongwa mpaka utachoka.
Hata wewe tu hujajulikana sehemu yoyote, una ngoma kamoja unataka ushaanza kutafuta bibi kwa na wa DJ.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, lazima watacheza sehemu yoyote. Hii nakwambia kweli kabisa, ngoma zitachezwa klabu zote, harusi zote unazozijua, yani hata niimbe mziki mbaya kiasi gani, ngoma itachezwa.
Okay.
Yeah.
Bwana, mi nataka tuone mziki wetu miaka 5 mbele labda kwenye eneo gani?
Nilikuwaga na matumaini game yetu inaenda vizuri 2022.
Mhm.
Blaza, ule mwaka ulikuwa mwaka wa maajabu sana, sio kwangu tu, yani ukiona hata mangoma yanaenda watu, yani mitandao kwanza inachangamka, amsha amsha nyingi, umeona za wasanii na msanii kamwataki msanii fulani, msanii kamwataki msanii.
Mm.
Sasa hivi nashangaa wasanii wako kimya, wako nini, wanafanya kiki, lakini washangaa kiki za wasanii haziende hata kuliko hata nani hawa nani hawa kina Anzu. Ushangae Anzu akiposti kitu kinaenda kuliko hata msanii.
Mm, okay. Labda ameshawaoa wasanii.
Hapana, wasanii ni vile ambavyo kuoa sio tatizo blaza. Kuoa sio tatizo ya msanii kutokwenda. Ndio yale amekwambia, tunafanya mziki, tukishamaliza shibe zetu, ukiwa na cheki ambayo ina kazi, unaenda kusema acha niitoe.
Mhm. Okay.
Umeona? Lakini sasa tufanye kama business au plan B ambayo unajua sasa hii mwisho wa siku nitakuja nitoe.
Itakuja kukununulia hata sabuni, kitu chochote.
Ya, umeona inavyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya tu ili mradi, lakini sasa baada ya kufanya, na ndio maana mimi naonaga watu, mtu anasema eti au nakutana na posti ya msanii yoyote, hii nishaonaga sana, msanii yoyote labda amepostiwa na Wasafi, amepostiwa na Clouds nini, watu pale wana comment, ashaliwa hela huyo, ashafanya hivi. Hapana,
Naamini kuwa sio kila mtu anayepostiwa kula hela.
sawa, ni sawa apostiwe na kila mtu, sema tatizo asipostiwe tu mara moja. Wafanye Clouds wawe wanao kama gisi Moze ni mwanao. Sasa tujue kitu kimoja, kama namlipa Wasafi, kwa nini simlipe Moze?
Okay. Ndo shida hiyo sasa.
Umeona hapo? Kwa hiyo mlipe Moze Public TV, mlipe Wasafi, mlipe mwingine, lipa hadi MTV.
Mhm.
Hapa Marekani kuna wasanii wawili ambao nishaonaga wanachezwa kwenye ngoma nani kwenye TV kubwa,
Oh, yeah?
Rhino na dogo anaitwa nani, Mr. Lambert,
Oh, Mr. Lambert. Mhm.
walichezwa kwenye Trust Music.
Oh, really?
Nazifuatilia hizo sababu ya mimi ngoma yangu ilichezwa MTV Trace Music, ndio TV kubwa Afrika. Na sio eti ngoma moja, natakiwa iwe kila siku ngoma zichezwe. Hata Diamond alikuwa anatoka Tanzania anaenda kutafuta Togo huko, hiyo inawezekana. So wasanii wetu kuchezwa Wasafi ndio kwenda kimataifa, sababu kimataifa ni kutoka sehemu yako kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa usimpende kumlipa Wasafi wakati hata Moz Public hujamlipa. Kesho nikianza kuonekana Wasafi kila siku kila siku, Moze atasema ataika zake kimya hivi, tusubiri sawa mposti kuwe sisi hatupost hatuna maana, sababu Moze atajua kabisa kule wananilipa, na kweli mimi akiniona nimepostiwa sehemu yoyote ujue nimetoa hela.
Yeah.
Umeona? Mazoea kwanza, yani lazima utengeneze nafasi.
Mhm.
Ukishatengeneza nafasi ndo anakuja sasa wenyewe, unatengeneza mazoea, ushikaji nini.
Okay. Sawa.
Umeona? Lakini nahitaji sana wasanii wengi wa invest kwenye mziki wao, wasifanye tu mradi mziki, yani mziki ili ufike. Wasanii ni wengi kila siku watu, na kuna watoto wakali wanaimba mtaani, lakini sasa utofauti wa wewe na wao ni kuweka hela nyingi.
Yeah.
Na ndio maana nikakwambia hivi, wanaweza wakaimba, lakini nikiachia ngoma hela ikiwekwa mezani wataicheza wao na ndugu zao.
Wapende wasipende. Bwana, mimi hiyo kauli naona kama inanikosha sana.
Ya mziki unahitaji hela basi. Kama huna hela acha tu muziki.
Mhm.
50 50, 500 na 500, acha tu ufanye muziki.
Okay.
Iwekee kabisa mziki bajeti yake, yaani ujue kabisa huu mziki bajeti ni hii.
Sawa bwana, tu ukija kutoa labda hizo ngoma zako au hiyo ngoma yako, tutegemee labda kuwa unatoa au tukate na kimya kama jinsi ulivyokuwa.
Nikiachia ni kama nilivyosema, nikiachia ngoma ndo nimeenda hivi.
Okay.
Sababu kilichoniweka kimya ni kutengeneza timu ambayo ipo imara na kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo nishaweka kila kitu sawa, ndio maana ngoma zishapandishwa zipo YouTube. Muda wote tu tukae na timu tuanze na EP, tuanze hii hii basi. Sababu wewe imagine kama na ngoma 4 YouTube, zingine zipo hatujashoot. Na naweza nikashoot muda wote sababu mimi director naye, director wa kwangu, studio ya kwangu. Naweza nikashoot muda wote. Umeona inapokuwa. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho nilikuwa nimekikosa ni timu ambayo ipo imara. Na sasa hivi ipo.
Ishapatikana tayari.
Yeah. Kwa hiyo kama timu ipo, hela ipo, tunaondoka tu.
Okay.
Yeah.
Okay bwana, mimi nafikiri kukuona kutakuwa ni kwa muhimu sana, na nafikiri walio wengi watasubiria waone kazi yako au kazi zako ambazo zinakuja hivi sasa, na nadhani pia tumeshaongea mengi. Sijui kama nimeacha kugusa engo gani, labda kama kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kuongea na mashabiki zako, tunakupatia nafasi uongee nao kupitia Moz Public TV.
Yeah, kitu ambacho cha kuambia tu mashabiki wasichoke kuvumilia, wawe na subira ambao wananisikiliza.
Mhm.
Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja. Mi sitaki tu kuona mziki umekuja, umeachia ngoma, watu wanasifia wawili watatu, ngoma kali, ngoma kali. Alafu mwisho wa siku ukienda kwenye ile ngoma kali kuna comment 70, comment 50, likes haziendi, ngoma haiendi, haichezwi sehemu yoyote, haifanyi chochote. Inatukata, tunatumia muda mwingi kurekodi audio, video, tunashoot. Alafu mwisho wa siku ngoma haiendi. Na kama wao wanaona ikishapostiwa hapo tu ndio imeenda, au ikishaenda YouTube ndio imeenda kwao, sawa ni wao, lakini mimi nataka nifanye vitu tofauti zaidi. Ndio maana nikasema nataka niweke hela tupate chochote kitu, sababu unapoweka hela mtu tu atakubali ngoma yako.
Okay.
Utofauti na msanii na msanii mwingine ni kile anachokitoa, kile anachokitoa. Naweza nikashoot video kali, ndo mimi napendaga sana kutumia mifano ambayo ipo hai. Mario anatoa ngoma kali sana, si unajua eh? Mondi anatoa ngoma kali sana, Jay Melody anatoa ngoma kali sana, lakini utofauti wa Jay Melody, Mario na Diamond, Diamond ukubwa wake ni pale Diamond anaweza kaenda kushuti video na TJ Omondi, TJ Omori ule wa Nigeria, akatoa dola 100,000 ili ashutiwe video hii moja ambayo huo uwezo Mario hana.
Mm.
Umeona tofauti wake? Yaani ukubwa unatengenezwa na ukubwa unatengenezwa na hela, sio maneno.
Okay.
Na swala lingine, wasanii niwape hii wasanii wenzangu, ukiona umebahatisha kangoma kako kamoja, acha kusumbua watu eti oh, nishakuwa msanii mkubwa, nishafanya hivi. Kuna wasanii wakubwa wapo, umeona, na wanakusikiliza tu eti nishakuwa msanii mkubwa, nishakuwa msanii mkubwa.
Mhm.
Umefanya nini? Kangoma kamoja umebahatisha, kama umeandikiwa. Msanii anaangaliwa kwenye ngoma 4 5, umefanya nini, zimeenda wala hazijaenda. Lakini sasa siukatishe tamaa, unapoachia ngoma yako kali, ifanyie remix na msanii mkubwa kidogo kwako, ifanyie tena kichupa iende. Remix sio mbaya, watu wanafanya ma remix kila siku hadi leo. Angalia hii engo imeenda, twende engo nyingine. Unaweza ukasema ngoma yako imeenda, labda imeenda tu kwa Wabembe, kuna Waswahili hawajaisikia. Umeona? Kuna engo nyingine hajaisikia hiyo ngoma yako. Kisa umeona challenge 3 4 5 za ndugu zako. Umeona inavyokuwa?
Mhm.
Je, unaangalia soko lingine liko wapi? Kwa hiyo fanyeni muziki kwa malengo, sio kisa umetoa kangoma kapili katatu unajikuta ushakuwa msanii mkubwa na wakati hela huna ya kuinvest kwenye muziki wako. Mwisho wa siku tunaanza kutafutana, wewe mchawi ule fanya ananiroga, kumbe una hela tu.
Mhm.
Umeona? Wekeni hela kwenye muziki wenu. Acheni. Kuna msanii juzi nilisikia sauti yake umefanya naye ni page siri, anasema mimi natoaga video kali, video za dola 50. Ni kweli hela hawana, hela hawana. Invest kwenye hela, invest hela.
Hawana. Mhm.
Sio eti unajua kuna msanii anaweza akasema eti mimi naimba nyimbo za asili ndio zinaenda. Hakuna. Kwani nyimbo za asili Mr Flavour kila siku anaachia ngoma za asili, mbona vichupa vikali?
Mhm.
Kwani nyimbo za asili ndio useme tu urekodi kwenye miti? Nyimbo za asili na miti zinahusiana nini? Au zina ushirikiano gani hapo? Unaweza ukaniambia wewe nyimbo za asili na miti zina ushirikiano gani?
Mm.
Sababu ndio hivyo nyimbo za asili, nyimbo nne zote za asili, 5 6, unashuti kwenye miti, kwenye milima.
Mm.
Kwa hiyo kwa ni ngoma ya asili ndo uikosea adabu kweli. Kwa hiyo wajue jinsi gani ya kuinvest, wache maneno, muziki unahitaji hela, ndio hivyo.
Eh. Mm. Bwana, mimi nashukuru sana kupiga na wewe story so far. Interview ilikuwa nzuri, nimeenjoy na nafikiri next time ukirudi tena kwenye mziki rasmi tutazidi kupiga story kuhusiana na kazi ambazo utakuja kuzitoa, tutaziona, tutakutafuta ili tuzichambue, tuone ukubwa wake ukoje na tuangalie kile ambacho umetuambia hapa na maudhui ya ngoma kama vitakuwa ni vitu vinavyoendana. So, mtazamaji, hivi ndio tunakamilisha kipindi chetu.
Yeah,
Tulikuwa na K Light hapa kwenye Moz Public TV. Mtangazaji alikuwa ni mimi Moses King, lakini pia nilikuwa na mwamba K Light anajitaga mapenzi ya kweli.
star mwenye mapenzi ya kweli.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Kwa hiyo nikutakie tu siku njema huko.
Na wewe pia bro, tuko pamoja sana.
Okay, poa.